Wa kijiji chetu naleta majanga himaya ya matunda, hawaelewani, kapewa mdogo amenyimwa mkubwa, urisi huo huo matunda hiyo hiyo, urisi huo huo matunda hiyo hiyo.
Kama mimi nabaita hapa watoto yangu, napenda niwapatie shauri, na shauri ndabashauria haiko shauri ingine, ni juu muishi kwa upendo, mupendane, mkwe pamoja. Na we mzaliwa wangu wa kwanza Mswahili, mrithi wa ufalme, napenda nikuonyeshe namna gani ishi mzuri ya bandugu yako, penda bandugu yako, muishi kwa amani. Ndogo yako Saidi na dada yako Suzana uwapende.
Haina shida baba, mimi nawapenda sana wadogo zangu, nasikia. Ila huyu Saidi huyu ana adabu kwangu, katoto kabaya sana, kachafu.
Haiko vile. Unapashwa penda ndugu zako, unapasha mupenda, unapasha ishi na bote mzuri, hapana ubaguzi. Hakuna kutia ubaguzi. Usimubague sababu yeye amuzaliwe tumbo moya. Kama yeye iko na mama mwingine, nyinyi mko na mama yenu, haitakuwa njoo gisi ya kumwanja mchagua au kuanza kumfukuza au kutompenda.
Ndiyo baba, mi bandugu yangu wote nabapenda sawa. Mkuu wangu Mswahili nampenda tu naye sawa na mdogo wetu Saidi.
Mi sina shida na bandugu yangu na siaonaka kosa ya Saidi kwangu, ndio maana wote nawapenda tu sawa.
Unasikia si dadako anasema mzuri? Unapaswa kuwa na akili kusikia dadako, japo ndio mdogo, anaongea maneno ya maana sana, anaongea mzuri,
Hapana baba, huyu ni mtoto mwanamke, hajui kitu ambacho yuko anazungumza, anakurupuka tu. Huyo Saidi ni mtoto mbaya tena mchafu sana, anaga adabu kwangu huyo.
anaongea maneno. Adabu gani? Adabu gani? Eh?
Baba, unajua masani niko fasi moya, sheti tugongane babangu
Mi nitampenda kaka yangu Mswahili.
na dada yangu Suzana. Sitaonyesha aina yoyote ya ubaguzi, nitawaheshimia.
Asante. Unasikia mdogo wako anasema ile nje neno ya mwisho, mkuwe na upendo, penda bandugu yako, penda badogo yako, penda dada yako. Munaweza toka mimi, munaweza kwenda sasa.
Naam.
Kuko vyenye kwapenda nikwambie me sijui kama utavitika.
Vinini uniambie venye unataka.
We niambie kama utaitika, njoo nikwambie.
Sasa mimi nitakubali kitu ambacho sijakijua, ilo usiwe na wasiwasi, wewe niambie tu.
Okay. Unanipendaka?
Tena zaidi ya kupenda.
Unakuwa na bezokwe na mimi?
Ndiyo.
Okay, sawa. Njia ya kukuwa na mie yafaa kuwa mfalme.
Kabisa, ni lazima.
Kusudi kuwe mfalme na ndo nipate, yafaa babako anakufa.
Eh?
Yafaa babako akufa.
Sasa sijakuelewa hapo. Hujanielewesha. Atakufaje sasa? Haumwi, iko fresh tu, atakufaje?
Okay, vile njo ungelisema babako atakufa Tusiende mbali.
Hmm?
We njo kuna nguvu ya kuwa babako.
Nisemaje?
Nakwambia hivi, atakufa kupitia weye, maki mikono yako njo itamuua.
Mimi ni uwe babangu. Bwana, utaratibu wa kunigusa pua siutaki. Umenielewa? Utaratibu wa kunigusa pua siutaki. Baba yangu mzazi mimi ni muue. Shika dabu yako. Naomba tuheshimiane. Mimi najua kwenda kupenda kwa dhati Karina. Acha kuniambia hivi. Baba yangu mimi.
Sawa.
Ah.
Punguza kwanza hasira. Gisi unakatala na gisi hautaki. Maki usinijue leo na mie nisikujue.
Sasa hapo unafika mbali bwana. Hapana hivyo bana. Mimi najua nakupenda.
Ingelikuwa unanipenda, ungelifaa vyote vinakwambia. Nikizani unasikia.
Basi hamna shida maana si unajua wewe nimekupenda kweli. Karine Mswahili. Mswahili wa nini? Wa Karine.
Okay, kama unanipenda lakini tunapaswa fanya mimi napenda. Tuna mimi nafanya yako venye unapenda.
Sasa nitamuaje mimi? Mimi sina uwezo bwana.
Hauna uwezo kivipi?
Sasa mimi nitamuaje tena babangu bana? Mimi nakupenda.
Okay. Kama unanipenda
basi usijali, tapambana kwanza, tangalia mkutano. Ni lazima uwe malkia wa kijiji cha matunda.
Muswahili. Makuka, hata kama ulishajiita Mswahili, mara ngapi nishokatalia? Nakwambia kama Fataki ni adui ya ufalme wetu. Unasababu kama Fataki ni adui ya ufalme. Mtu anapasha kusikia shauri ya babake na kukataza, acha, acha, acha. Na kama upendi kusikia, basi lingine mimi nakuangalia.
Haiko yako hii?
Ndio. Ni ya kwangu.
Ah. Mimi nilikuwa nakuangalia baba.
Matunda hii.
Matunda Samahani.
Mie?
Hapana. Huyo hapa.
Mie?
Yes. Njoo kwanza. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Jina langu Sifa.
Unaitwa Sifa? Ah, jina nzuri. Ah, umeenda wapi?
Tuko tunajitembeza kidogo.
Najitembeza kidogo eh? Vizuri sana.
Sijui kama unanijua mimi.
Ah, sikujue.
Unijui? Mimi naitwa Prince Mswahili, mtoto wa mfalme wa Maja wa hapa kijijini. Leo. Maana nilikuwa nimetoka, nilikuwa out, nilikuwa nje za nchi, alafu niko hapa sasa hapa kijijini kwetu yani, umenielewa? Hilo umenifurahisha sana. Kana ninavyokuona wewe ndio unastahili kuishi na mimi yani katika kijiji hicho. Maana nitakufanya mtu mbele ya watu. Tena wale ambao wanakudisturb bure tu. Sawa?
Samahani, lakini siko tayari.
Unasemaje?
Mimi siko tayari kupendana na wewe.
Kwa nini sasa?
Juu niko na mwingine mwenye niko pendana naye. Siko tayari kupendana na wewe.
Oh. Labda unijui vizuri wewe. Wewe mimi nataka kufanya mtu mbele ya watu. Umenielewa? Nataka kufanya mtu mbele ya watu. Sawa. Ila nenda kwa kutafakari. Tena baadaye. Sawa.
Kontizo kutileta ukumbufu liko pale.
Umovu gani? Huyu kwa sema Kiswahili safi. Mimi nafanya nilifanya mbaya.
Mako jo benye ulifanya na benye ulisema pale.
Binini sunyo niambie.
Kweli wa kukatala Prince.
Prince. Nani kwa mesi ni Prince ule?
Mako na kama nafana tu Prince.
Msitoyo tu si Prince mwani Saidi. Ule Prince mangojo zinakushitula.
Haukuwa na akili.
Basi zile mangojo
Ingekuwa uko na akili ungeweza kwamba ila ya kukatala ule Prince.
Mako nataka mimi ningemwitika.
Kwanza nini ndio natuma na mkatala?
Uko uliza rangi ya maziwa mvera. Unajua si Manu iko pale?
Unajitapia Manu. Mimi siko tayari kupendana na wewe kweli.
Nilikata nilifanya mbaya.
Ulifanya jua kutumia akili ndugu yangu.
Ni Mwajuma, nishakwambia tena. Usikuwa unaniambia ujinga wako ya vile. Ningemwitika ila niko na Manu.
Neema ikuje mara pili ndugu yangu. Tumia akili sa mtu mzima. Uko akatala tu, uko akatala mtu sa Prince kweli. Mie ningekuwa nene neema. Kweli ndugu yangu. Ningemshika hapa na atoke.
Sasa kama vile ndio vilikuleta au ndio vile tu mwenyewe unatuma anikalisha hapa. Mwajuma. Kwa kwanza na mwisho anakuwa ananiambia ile uduru yako.
Hey.
Oh sifa, sifa, oh sifa. Sifa wangu nakupenda mama. Oh sifa. Oh sifa. Oh sifa. Sifa. Oh sifa.
Mwatunda
Matunda.
Unajua nini Manu? Huku hapa. Wala wewe ni mpuzi sana. Unajua kama kitu unachokifanya wewe unafanya umama sana. Kitu unachokitengeneza wewe, unatengeneza umama. Hicho ndio nakwambia, ndio maana utabaki siku zote kuwa shamba boy. Nachokwambia Manu ni ukweli.
Manu, nikuulize kitu. Si hapa sasa unakata majani hapa unapalia shamba yako. Kesho katika mwili mzima. Kisha una mwizi kwa ile ndizi yenu pale. Ukimkamata utamfanya.
Unaona hii mpanga yangu?
Eh.
Balitia makali. Takata kichwa, mimi nakuwa natembea nayo sasa kama.
Ah.
Ndio.
Sasa hivi Manu, nikuulize kitu. Hivi kweli unaweza kumwadhibu nyoka hali ya kuwa unajua anatembelea tumbo? Hiyo ndio ngumu. Kama ingelikuwa ni mimi, wala hii ningekata kichwa.
Manu. Manu. Unaibio. Prince Mswahili, viko natoka na mpenzi wako Sifa.
Ushapenda kutani hivi.
Ah, sio kukutania, tunachokwambia sisi tuko serious. Najua unatufahamu sana sisi katika hiki kijiji, sisi ni wambea wakubwa. Lakini kwa hii tuko serious. Ndio kama hiyo.
Sifa yangu mimi.
Seriously kabisa, Sifa mpenzi wako na Prince Mswahili. Anatembea na Sifa kabisa. Hapa tunapokuambia sisi, huko kule wanafanya mahaba. Sisi tulivyowaona wako katika mapenzi makubwa.
Bada.
Naam.
Wanapendeza bwana. Acha.
Wanapendeza, ndio kama hivyo. Jiongeze wewe shamba boy. Ndio kama hivyo. Tuondoke zetu bana.
Wewe nikuulize kitu. Ngoja nikwambie.
Hakuna cha kumuuliza, mwache huyu shamba boy.
Sitamuuliza, ngoja nimwambie.
Mwambie.
Nyuki inakuwa mkali sana, lakini baninyang'anyaka asali yake kwa kinguvu, baniwashia moshi. Unaona?
Ndio kama hivyo.
Sifa yangu. Siwezi kubali. Sitakubali.
Hutakubali? Taarifa ndio kama hiyo. Ni wewe sasa kufanya kazi.
Wewe baki na katakata mayani hapa kule.
Wewe utajiju. Twende bana. Ndio kama hivyo, jiongeze wewe shamba boy mkubwa.
Wewe baki na katakata mayani yako hapa. Lakini
Urithi wa kijiji chetu leta majanga himaya ya matunda, hawaelewani, kapewa mdogo amenyimwa mkubwa. Urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, oh, matunda hiyo hiyo. Falme wawili ni madui, watoto hawaelewani, kuna nyoka mkali achagui, matunda haina amani. Urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, urithi huo huo, matunda hiyo hiyo, oh, matunda hiyo hiyo, matunda hiyo hiyo,